Bwana Yesu asifiwe. Anakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naamini uko vizuri na siku ya leo ni siku ya Jumapili, lakini leo tumejifunza vitu vingi kwenye ibada ya leo. Mungu amekuwa pamoja nasi kwenye ibada ambayo ni ya tarehe 2 siku kama hii ya leo, lakini pia katika kanisa la FCC leo watu wengi ambao wamejifunza, lakini tunaweza tukasikiliza mmoja baada ya mwingine kwamba umejifunza nini na siku ya leo umepokea nini kwa mtumishi ambaye amehubiri kwa siku ya leo. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unajisikiaje kwenye kuwepo kwenye ibada hii?
Najisikia vizuri, nimeona uwepo wa Mungu ukionekana mahali hapa.
Leo tumetembelewa na mgeni ambaye ametufundisha neno. Ni jinsi gani wewe ambao umepokea?
Mtumishi amefundisha neno vizuri na nimelipokea kwa upande wangu mimi nimelipokea vizuri. Amefundisha maana ya kuenenda katika dunia inavyoelekea. Tumejifunza kwamba inatakiwa tuishi katika mazingira yanayompendeza Mungu, tuishi maisha ambayo yani tuachane na mambo ya duniani, maana haya mambo ya duniani yanatupotosha hivyo.
Vizuri kabisa, lakini mhubiri pale nimesikia amefundisha kuhusu mpira. Wewe kuhusu mpira unaweza ukaelezea au ukalifafanueje wewe kwa vile ulivyoelewa?
Mi kwa upande wangu nilivyoelewa, mpira ni sehemu ambayo ni mkusanyiko wa watu, lakini haifundishi kuhusu neno la Mungu, bali inaendelea tu ni kupotosha watu, maana mkusanyiko ule ni mkubwa tofauti na mkusanyiko ambao watu wanakusanyika yani ibadani. Mkusanyiko wa mpirani na ibadani ni vitu viwili tofauti.
Amina.
Amen.
Unaambia nini ambaye hajaja siku ya leo kwenye ibada?
Namwambia ajitahidi kujifunza neno la Mungu, kuja ibadani, maana ukiwa na ule mwamko wa kuja ibadani unajifunza vitu vizuri, at least vinaweza vikakupunguzia mambo ya kidunia.
Amina. Naamini umemsikia sana mshuhuda ambaye alikuwa pamoja kwenye ibada hii, lakini pia tusikilize hasa mtu mwingine. Tuko na mzee wa kanisa mahali hapa ambaye wa FCC, lakini pia ningependa tumfahamu.
Kwa majina yangu naitwa Fahari Timothy Mbwilo, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mzee kiongozi wa mahali hapa kanisa la FCC Free Church in Christ katika mji huu wa Tunduma.
Ukiwa kama mzee wa kanisa wa mahali hapa, unajisikiaje vile ambavyo wageni wanakuja kwa ajili ya kutufundisha neno?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tunapata mafunuo tofauti tofauti, kwa sababu huyu atakuja na hili, huyu atakuja na hili, lakini nia na mazumuni makubwa ni kuijenga na kujenga mwili wa Kristo kwa pamoja.
Umepokeaje neno ambao kuna neno moja amegusia mhubiri akasema kuhusu swala la mpira. Wewe swala la mpira unazungumza vipi au unalitafutua vipi ambao tunaweza na sisi tukaelewa ulichojifunza?
Ni sahihi kabisa kwa jinsi alivyotuelekeza, kwa sababu jambo la kwanza tunalolizungumzia, kitu kikikaa kwenye fikra, kikikaa kitu kwenye fahamu zako, ni rahisi sana ukamwacha Mungu, kwa sababu moja kwa moja akili zako zikiwaza mambo ya mpira, ikiwaza mambo ya mabao, kama Biblia inavyosema, msikati mahali pa wenye mizaha, kwa sababu mkiwa katika mipira, jambo la kwanza unaweza mkawa mnatusiana matusi ya ajabu ajabu. Ndivyo ilivyo katika vijiwe vya namna hiyo, hata kwenye mabao, kwa sababu tumetoka huko, tulikuwa tunayashuhudia mambo mengi, lakini vile vile akazungumzia masuala ya mipira kwa mfano, wanakuwa wanaweza wakatumia mambo ya ushirikina. Kama alitolea mfano mtumishi wa Mungu aliyetufundisha siku ya leo, akasema wanaenda labda waweke madawa katikati ya uwanja, kila timu ili ishindie kwake, kwa sababu swala la uaminifu haliwezi likawepo mahali hapo.
Amina. Na je, hapo ukizungumzia swala la mpira, je, unawaambia nini hasa hao ambao wanabeti? Je, kama kubeti ni sahihi au kubeti sio sahihi? Wewe unazungumzia nini hapo?
Kwa sababu mpira ni anasa, mpira ni najisi, na swala la kubeti liko vile vile kwamba halifai mbele za Bwana.
Amina.
Halifai mbele za Bwana kabisa, kwa sababu Mungu wetu anaamini kazi za mikono yetu tunayoifanya. Kama ni biashara, kaa kwenye biashara.
Amina.
Wanafunzi au kuwafundisha jambo ambalo Mungu hajamfundisha, ila Mungu aliyomfundisha ndilo aliyoenda kufundisha. Nini? Akijua kwamba hawa wakishika hii watamuona Mungu na Mungu atapendezwa, kazi yake itainuliwa. Ndilo walizidiwa.
Wale waliokubali, waliofuata wakati, hao ndio walimuona Mungu, hao ndio waliopona. Na wewe je? Sijajua. Iko hivi, mambo madogo madogo ni haya. Unajua hivi, nikuulize tu swala dogo, utajibu kwenye moyo huko kwamba hivi, unajua mpenzi wa mpira anatenda dhambi? Bwana asifiwe. Unalijua hilo kwamba unapokuwa mpenzi wa mpira unatenda dhambi? Unaweza ukauliza kwamba wewe mtumishi, sasa umetoa kitu kigeni hivi, imeandikwa wapi katika Biblia? Bwana asifiwe. Ninasema limeandikwa rohoni, kwenye akili ya kiroho. Bwana asifiwe. Fikiria, unajua umati huu uliokaa hapa ndani, kama kuna mpira wa mataifa huko, huwezi kuona hapa ndani, lazima upungue, utakuwepo kule. Sasa dhambi hii inaingiaje? Inaingia kwenye habari ya kuabudu miungu, sanamu. Mpira ni sanamu. Bwana asifiwe. Tena inavutia sana kwa watu wengi na nafasi kubwa kuliko mambo ya rohoni. Hivyo basi mpira ukikuingia kwenye akili, kwenda na rohoni ni ndogo, ni adimu sana sana. Bwana asifiwe. Humu najua kwa umati kama huu lazima wapenzi wa mpira ni wengi, ni wengi sana. Lakini mimi nasemagaje, kuna kaneno kamoja nasema hivi, nichukie upone. Bwana asifiwe. Yaani nichukie kabisa tu, watu kila kutumia kwa tumie, lakini upone. Bwana asifiwe. Haiwezekani kabisa ukamtendea Mungu vizuri, ukawa na mambo ya rohoni vizuri, wakati mpira umejaa kichwani. Ni ngumu. Utaweza Biblia ikaweka pembeni, mkutano kama upo ukaweka pembeni, maombi kama yapo katikati ya ukaweka pembeni, lakini ukafika kwenye mpira. Bwana asifiwe. Wewe ni mwabudu, ingawa unakwepa, wewe ni mwabudu sanamu bao. Tukwila siku kinapoteza muda kule kwetu Ileje kule, watu wanatoka kama hapa kule kama kule custom kwenye baa. Kumbuka kuna mashamba. Sisi kwetu ukiwahi shambani ukipiga jembe kuanzia saa 1 mpaka saa 6 unakwenda unakuwa unapumzika, saa 8 unaingia shambani tena. Kwa wewe mwenye bao unakwenda kwenye bao kwanza mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Alafu shetani kuna tumitego anakutegea wewe, waria waria se waria se, kuna ndani humu ndani. Bwana asifiwe. Wandani, pigeni mikono. Asante sana. Kumbe wapo wananisikia. Akuti waria usoro wafa wafa kukwako wafa wafa, yaani maana yake sasa umekufa. Sasa unaposema umekufa, ina maana mambo yako ya kiroho yamekufa, ndio maana yake. Watu hawaelewi mambo yako yamekufa ya kiroho, huwezi kukumbuka kwenda kwenye maombi, maana bao linakungoja, linakuvutia, limekuingia mpaka kwenye damu. Huwezi. Mambo ya maombi pembeni, wafu, umekufa rohoni. Sasa hili sasa chanzo ni hivi, hata kwenye kauzinzi sasa utaingia taratibu taratibu hivi hivi, kwa sababu si rohoni imekufa. Kwenye kauzinzi utaingia, unasema ah, kwani nani anayekuona? Mchungaji atakuona huku, shemasi atakuona huku, hakuna. Twende, mnachoma nyasi. Bwana asifiwe. Kesho madhabahuni ndio wa kwanza mwaka 68. Bwana asifiwe. Kuna kwaya moja ilitoka kule kwetu Mbozi, ilikwenda Ileje. Kwaya ile kwaya sio kusema ni sehemu gani, lakini ile kwaya wakati wanarudi wakatoroka na mke wa mtu. Bwana asifiwe. Nini nataka kuzungumzia kwenye habari ya dhambi? Naposema vitu hivi vya dhambi, yaani kikiingia kwenye akili kinatoa uwepo wa Mungu. Kwa sababu kinatoa uwepo wa Mungu, huwezi kuyafanya yaliyo Mungu, utayafanya yaliyo ya huko. Bwana Yesu asifiwe. Mpira lazima ushirikina. Iko hivi, kuna sehemu moja wakati wanakwenda kule uwanjani saa 10 usiku aliwahi mtu pale uwanjani, anakwenda kutapika katikati ya uwanja na kwenye goli fulani, anaenda kwa mganga. Sasa basi, Kwa wewe uliyekuwa mpenzi, ni lazima itikadi zile kemikali zote zikuingie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa zinapokuingia na wewe ni Mkristo umeokoka, sidhani kama zitakuchangamana mambo ya ule uovu na hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kwenye dhambi za kuingilia. Nimesema hivi, utasema imeandikwa wapi? Kwenye Biblia, si ndio? Lakini kwenye Biblia pia imeandikwa sehemu ya muzaha. Usikae mahali penye muzaha. Bwana asifiwe. Wewe lisaishe tu, lakini upone. Usipokubaliana na haya utapotea, kiroho kitaisha chote, alafu utakufa. Mimi Mungu sitakuwepo. Mimi nimesema. Unaposoma Biblia inasema hivi, mtumishi yoyote atakayekuwa anafariji fariji wale wakaangamia, mwe utajibia damu ya sasa. Sijajua utaitoa wapi. Mimi niko nafikiria mtu aliyechinja ndio damu inakuwa mikononi mwake. Kumbe hata kama umeongoza vibaya mtu, hujamfundisha vizuri, umechinja, damu inatakiwa.
Mungu awatie nguvu, waje ibadani, wamkumbuke Mungu kama anavyosema, sifuni jina la Bwana, tafuteni Mungu siku zote za maisha yenu, tafuteni uso wa Bwana siku zote.
Amina.
Asante sana.
Aisee, ulikuwa unamsikiliza mzee wa kanisa anaitwa Fahari, yuko mahali hapa, ni mzee wa kanisa wa FCC. Lakini kwa wale ambao umekosa ibada, umekosa vitu vizuri, lakini leo tulikuwa na ugeni mkubwa kama unavyomshuhudia mchungaji akipita hapo, amefundisha vitu vingi vizuri vingi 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 sana. Kwa wewe ambaye unapenda mpira lakini upendi kupenda ibada, aisee, mimi nakupa pole. Mimi nikukaribishe sana kwenye swala la ibada. Ibada inaweza kuwa ikakusaidia kwenye safari ulionayo kwenye maisha. Aisee, tuko hapa Mwaka stendi ya zamani, kanisa liko Tunduma. Kwa wale ambao wako mikoani, liko mkoa wa Songwe, Tunduma. Ukifika Tunduma kwenye stendi ya zamani, basi ukifika stendi ya zamani, kama unaelekea Sumbawanga au kama unaelekea Mbeya, kama unaelekea Sumbawanga, mkono wako wa kulia pale utaona bendera za Chadema, utaona kuna sehemu pameandikwa choo. Basi hapo hapo kifesi kuna mtaa umeshuka kwa chini, unaliona kanisa limeandikwa FCC. I say utakuwa uko vizuri sana, tukaribishe sana. Lakini kwa wewe ambaye hujapenda kusubscribe, subscribe kwa majina. Ukiwa Facebook basi andika Willy MBWILO au mchungaji Willy MBWILO, utakuwa umeingia kwenye chaneli na utapata mahubiri yako live kabisa. Nikukaribishe sana na Mungu wa mbinguni akubariki.